Huzuni umetanda katika kijiji cha Kang'a, Laikipia Magharibi, baada ya mwanafunzi wa kidato cha tatu kukatiza uhai wake. Wazazi wa mwanafunzi huyo wanasema kwamba marehemu amekuwa mtoto mwenye maadili mema, lakini alianza kuonyesha kubadilisha tabia alipofika kidato cha tatu. Kulingana na babake, mwanafunzi huyo alianza kujitenga na wenzake na kusalia kimya bila kutaka kunena na yeyote.
Nimemlea kutoka class 8, kutoka form standard 1 mpaka class 8. Kutoka class 8 nikampeleka form 1. Kutoka form 1 akasoma form 1, akaenda form 2 hadi form 3. Wakati alifika form 3, sijui ni shida gani ambayo ilipata huyu kijana, sijui ni mafikiria, alikuwa akifikiria sana. Baadaye kwa haya yote nilirudi nikapatwa na jeraha ati ametumbukia kwenye damu.
Sisi wanaume, usikae unanyamaza na mambo yako, juu hata huyu kijana ako na brother zake, hakuwa anatoa ile kitu inasumbua yeye kwa roho. Ni vizuri hata sisi wanaume, unajua tunajifanyanga sisi ni wangumu, na unakuta sasa wanaume ndio tunajinyonga, unajiua. Ni vizuri mens tuongee. Ukiwa na shida rohoni, kwa mafikiri yako ongea.
Pia tunasema pia kama ni kanisani, kuwe na program ambayo ni ya kuwafundisha vijana wadogo jinsi ya kukabiliana na maisha ya kisasa, kwa sababu ni magumu, na kila mtu kukubali ya kwamba hali ni gumu na mtu kujikaza ili kupambana na maisha hadi mwisho wake.
Asasi za usalama zimehimizwa kushirikiana.